Kama ingekuwa zamani ningeanza kwa kusema hadithi hadithi, nawe ungeitikia hadithi njoo, ukweli njoo, uongo njoo, utamu kolea. Hivi umeshawahi kusikia kuhusiana na zile hadithi za kufikirika kumuhusu kiumbe wa ajabu mwenye jicho moja aitwaye Cyclops? Naam, inaweza ikawa umesikia au la hujasikia. Vipi kama nikikwambia kuna binadamu ambaye hana sura? Inashangaza eh? Ndiyo, unafahamu kabisa kwamba sura inaundwa ama inajengwa na macho, pua pamoja na mdomo. Basi kuna kiumbe ama kuna binadamu yeye hana sura, yani hana macho, hana pua na hana mdomo. Unaweza ukajiuliza binadamu huyu anaishije? Basi leo Africare inakusafirisha moja kwa moja mpaka katika kijiji cha Bibi Amina. Amina kwa sasa ana umri wa miaka 78. Alizaliwa mwaka 1944. Amina wakati yuko mdogo alikuwa anasumbuliwa na vipele usoni, vipele ambavyo vilienda kutolewa kisha akaendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini baadaye majeraha yaliyotokana na vile vipele vilivyotolewa pale usoni mwa Amina vilileta madhara makubwa sana, madhara ambayo yalimfanya ama yalimpelekea apoteze macho yake, apoteze pua yake, apoteze pia na mdomo, yani kupoteza sura yake kwa ujumla. Muonekano wa Amina unawashangaza watu wengi sana, hasa watu wanaoishi nao huko kijijini kwao. Wamekuwa wakimuogopa, wengine wakimcheka na kumbeza. Amina anasema mara nyingine watu humkimbia, yani hawataki kuwa hata karibu naye. Amina anaelezea kuna muda alikuwa hasikii kabisa, yani alikuwa hasikii kitu chochote, alikuwa na matatizo ya kusikia. Lakini Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Amina akapona hali yake hiyo na sasa hivi anasikia kama kawaida. Amina anapitia mazingira magumu sana katika maisha yake kwa sababu hawezi kuona, lakini pia anapata shida kwenye kupumua, yani ana ubazi mdogo sana umebaki kwenye mdomo, ndio anatumia kupumulia. Kutokana na hali aliyokuwa nayo, Amina anasema hakuwahi kuwaza hata siku moja kuwa atakuja kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna siku moja isiyojulikana, kuna mwanaume alijitokeza na kuonesha nia ya kuvutiwa kimapenzi na mwanadada huyo Amina. Hivyo alienda kutoa barua kwao na kufunga naye ndoa. Amina alifurahi sana, ingawa anasema mara nyingine alikuwa anapitia changamoto kubwa mno kwenye maisha ya mahusiano yake ama maisha ya ndoa yake, maana walikuwa wanagombana, mara nyingine walikuwa wanaachana na kurudiana. Amina na mumewe walipata bahati ya kupata watoto wawili, lakini kwa sasa hawaishi pamoja, maana mara ya mwisho waliachana na mpaka sasa hivi hawajarudiana. Jambo hilo limemfanya Amina abadili dini, yani atoke kwenye dini ya Ukristu kuja kwenye dini ya Uislamu. Huenda atapata bahati pia ya kuolewa na mwanaume mwingine. Si unafahamu kwamba ndoa ya Kikristo, ndoa ya kanisani hufungwa mara moja tu. Hivyo baada ya mumewe Amina kumkimbia, basi sasa hivi ameamua kubadili dini, yani ameamua kuwa Mkristo ili ikitokea hata nafasi ya kuolewa tena basi aweze kuolewa. Kiuhalisia, Amina anapitia maisha magumu sana kwa sababu hafanyi kazi kutokana na hali aliyonayo, jambo ambalo linahatarisha sana maisha yake. Amina anasema mara nyingine amekuwa akianguka na kuumia kwa sababu haoni na wala hana mtu ambaye anaweza kumtembeza kwa kumuongoza barabarani. Leo timu nzima ya Africare imesafiri kwenda kumtazama Amina, dada ambaye hana sura, Lakini anaishi kama kawaida. Kwa niaba ya timu nzima ya Africare tunasema asante na kwa heri.